Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, ima namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu insha Allah, kutokana na hali yake. Insha Allah usikose pete zangu za ajabu ndugu zangu, pete ambazo zinakupa unachokihitaji. Usikose kupata viumbe insha Allah ambao wapo kisheria kitaalamu kama alivyokuwa akiwatumia Nabii Suleimani alayhi salam. Usikose kupata vipimo vyangu vingi, vipimo mbalimbali sana kwenye maradhi vya njia mbalimbali insha Allah, na kimoja kama vile hichi ni kipya insha Allah nimekiandaa. Ndugu yangu, hichi kipimo sio somo letu, lakini nakuonesha tu kwamba ukiwa na tatizo shekhe, shetani, uchawi, hii ni habari kubwa shekhe. Kipaka hii habari hii utasikia habari kama ni shetani utaona, kama ni uchawi utaona. Inshallah, inshallah, inshallah. Sasa nipo Dar es Salaam, inshallah nimeona nitoe hili somo ndugu zangu, niwaambie bado nipo Dar es Salaam. Sasa usikose kujiunga kwenye grupu langu, pia usikose kupata mafundisho yangu mbalimbali inshallah. Leo nataka nikupe kazi za pesa. Ndugu yangu, pesa zina kazi nyingi sana. Hela hizi za nchi yoyote popote ulipo zina kazi nyingi sana kwenye elimu ya tiba. Ndugu zangu, elimu ya tiba ni ngumu sana. Hakuna kazi ngumu kama elimu ya tiba. Kazi ya tiba ni ngumu kuliko kama watu wanavyozungumza. Tiba ni elimu pana sana ambayo inahitaji ukweli, inahitaji uchamungu, inahitaji mambo mengi sana ili Mwenyezi Mungu akujibie. Tusirahisishe elimu ya tiba na wakati ni ngumu. Tusiwaaminishe watu vitu rahisi wakati elimu ya tiba haitaki shortcut. Kuandika tu na kutumia haimaanishi ndio tiba. Kusema chukua hicho kanywe kapu utapona inshallah sio kweli. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi, lakini Mungu anataka ufanye sababu iliyo sahihi ili upate unachokihitaji inshallah. Sasa kuwa makini ndugu yangu katika matabibu inshallah. Sasa leo nakupa maajabu ya pesa. Pesa na kazi gani kwenye elimu ya tiba? Pesa inafanya kazi gani? Zote hizi unazoziona hapa ndugu zangu. Na hapa kuna vitu vingi sana, kuna miski inshallah. Hii ni miski nyekundu ndo makususi, ni nyeupe. Hii ni bitu Sudani na hii ni perfume tunaiona inshallah. Sasa nataka nikupe faida ya pesa. Pesa kazi yake, hizi pesa, lakini ni ile pesa ambayo ulipewa na mtu kwa ridhaa yake. Umekaa mfano upo sehemu yoyote, ima rafiki yako, ima mtu wako, bana rafiki yangu njoo, ima bana chukua nauli, ama chukua unywe soda, yani ambao amekupa pasina wewe kumuomba, pesa ya aina yoyote, sarafu, noti, dola yoyote ile. Ndio makusudio yangu, sio mradi pesa tu jichukulie pesa zako ndani mwako. Hapana, huwezi kuona faida ya hili somo langu. Na kabla hujafanya jiridhishe, pima vipimo, uwe huna vikwazo. Ndio kawaida ya dawa. Utapata haya ukiyafuata masharti yangu. Ni mvuto wa hatari sana hiyo pesa. Ukiipata unaweza kupendwa na mtu yoyote popote kwenye sekta yoyote. Pesa hiyo inamvuta mtu wa aina yoyote, mpenzi, inamvuta mtu unayemhitaji, unamvuta mtu unayemdai akupe kama kakimbia. Unaweza ukamvuta yoyote unayetaka kumvuta. Pia pesa hiyo unaweza kusababisha ukapewa kitu chochote ambacho unachokihitaji. Mfano, nakudai, ni jeuri sana bana, nataka nipe pesa yangu, tumia tu njia hii ndugu yangu. Pia inshallah unaweza ukapewa kazi ya aina yoyote kubwa serikalini, cheo, uraisi, ubunge, uwaziri, udiwani, sekta yoyote ile ndugu yangu, pesa hiyo ukiwa na elimu nayo ya jinsi ya kuitengeneza. Pia unaweza ukapendwa na mtu yoyote wenye vyeo, marais watakupenda. Yani wewe utapendwa na watu wakubwa, jinsi ukijua tu taratibu zake na jinsi gani ifanye. Pesa zina maajabu sana ndugu yangu. Kwa nini pesa inapendwa na kila mtu? Kwa nini hata mwehu anaipenda pesa? Kwa nini hata chizi pesa hajawahi kuitupa? Ndugu yangu, pesa ina siri kubwa sana. Pesa ina habari kubwa sana kwenye elimu ya tiba. Pesa ina maajabu makubwa sana ukitengeneza kitaalamu kwenye dawa zetu hizi. Ndugu yangu, ni mujarabu sana. Sio tu chukua hacha fa, hapana. Ndugu yangu, tiba ni ngumu. Tiba ina utaratibu wake inshallah. Sasa pesa hii ndugu yangu kwenye cheo ni hatari, unapandishwa na kadhalika, kukubalika, kusikika. Pesa ndugu yangu inakupeleka popote unapopataka we kwenda. Pesa pia kama unataka kuolewa ndugu yangu unaolewa.
Pesa unampata mchumba unayemtaka kumpata. Ndugu yangu, pesa ya kupewa ina maajabu makubwa sana, na uolewe kwa muda unaotaka wewe insha Allahu. Lakini leo nataka nikupe faida moja. Lakini ndugu yangu, kila njia hii ina utaratibu wake. Sio hii ninaelekeza hapa ndio utumie kwa njia zote, isipokuwa nitakuja kukupa moja moja na taratibu zake na vitu vyake. Sasa ukitaka kupewa kitu kwa mtu yoyote, utafanya yafuatayo. Insha Allah, utachukua pesa yako, mfano kama hii uliyopewa, ima kama hii yoyote tu ile. Hiyo pesa kama ni hii utaiweka kama ilivyo, na kama ni hii utaitwanga. Hata hii ukipungunywa kidogo uoga inatoka unga. Insha Allah, unachukua miski yako kama hii, unasikia miski yako nyeupe, unachukua bidi Sudani kidogo kidogo tu, unachukua na perfume yako hii, kisha unaandaa asali. Hii ni asali yoyote ndugu yangu. Insha Allah, ukishaandaa asali, chukua mwiko ule, mwiko wa kusongea ugali, lakini huu ni mwiko wa kusongea ugali kule kwa chini ambako sio huku pa kushikia. Parua tu unga twa mwiko, usiwe mchafu, unga tu wa mwiko kule ambako ndani watu wanaposongea, sio huku pa kushikia. Mwiko si huku papana. Sasa chukua huku papana, sio huku pembamba. Parua tu huku kidogo, unapata tu unga twake. Kisha chukua roho ya nyange nyange, yule mnyama ndege yule nyange nyange, chukua roho yake. Vitu vyote hivi twanga, usiunguze. Anika vyenye kuanikwa, twanga vyote upate unga. Sasa ndio weka kidogo kidogo hivi vitu vyote hivi. Ukishapata hapo, chukua kitambaa cheupe, funga. Ukishafunga kitambaa cheupe, weka na udi kidogo ndani yake mle, nenda kailaze njia panda siku 3. Baada ya hapo ilete nyumbani. Ukifikisha nyumbani kwako, iweke ndani, jitahidi dawa itengeneze kwenye mwezi, ndio bora zaidi. Iweke nje, chukua mshumaa wa rangi ya njano, uwashe mshumaa na dawa pembeni mpaka mshumaa utakapokuishia. Muda wote tu utakapoishia, inshallah uchukue dawa yako ingiza ndani. Matumizi sasa ndugu yangu. Ila jiridhishe kwanza, huwe huna vikwazo, huna mikosi, huna vifungo vya aina yoyote. Inshallah matumizi dawa hii kwanza hutumika kupaka. Chukua perfume yoyote tu kama hii, yoyote ambayo unaona hii mimi inanifaa mimi kutumia, ambayo wewe kwako unaona ni bora. Dawa, chukua dawa kidogo, weka mle, tumia kupaka. Inshallah usitumie kwenye mafuta hii, hapana. Kisha ima chukua chanja kwenye paji la uso, ima choma kwa nia. Ndugu yangu ni hatari. Insha Allah ndugu zangu, insha Allah ndugu zangu, turizike na haya, lakini nitakuja kukupa maajabu yote haya ya pesa kwa vitu vyote hivi, kwa taratibu zote hizi nilizokuambia kazi zake. Zipo nyingi sana na zingine ambazo sikuzisema. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nipo Dar es Salaam ndugu yangu, bado nipo Dar es Salaam, naendelea na majukumu insha Allah.